Nikaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Mungu ametupa neema ya kujifunza na ni jambo la thamani tuweze kuangalia mada ya leo. Mada hii inasema hivi kwamba ndoto 10 kwamba pesa na nguvu za Mungu havitokuacha, vitakuandama kupitiliza hadi kaburini. Kuna fedha, utajiri, mafanikio, nguvu za Mungu, kustawi, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu, vitakuwa ni sehemu ya maisha yako unapokuwa ukiota ndoto hizi mara kwa mara. Sasa wengi hatujui sauti ya Mungu, ndio maana tunaishi maisha bila matokeo makubwa. Lakini Mungu anapokuonesha unatakiwa ujue anataka nini, uchukue hatua gani ili upate matokeo. Wengi hawajui siri hiyo, ndio maana hata kama wanaota ndoto za ukuu, lakini wanaishi maisha ya kawaida, maisha yao yote. Muda mwingine wengine wanakufa bila kufanya mambo makubwa. Lakini Mungu anapokuonesha kitu, jua ameshakithibitisha na ni sehemu ya maisha yako na ni halali yako. Hebu angalia Suleimani, alitabiriwa ndotoni, akaambiwa umepewa utajiri na mafanikio. Kwa hiyo alipokuja akatoa sadaka, alipokuja akaanza kuishi kama mtu mkuu na kuanza kuzungumza kwa busara, ya maana busara, hekima vikamwandama na akapata matokeo. Kwa hiyo ndoto yoyote unayoonyeshwa usije ukaipuuza, kwa sababu ina nguvu kubwa ya kubadili maisha yako inapokuwa inaendana na misingi ya kimungu. Ndoto hizi usizipuuze. Kumbuka Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu Mwenyezi ameweka wazi akasema, akiwepo akasema anaongea na wewe mara ya kwanza, ya pili, japokuwa haujali, kwa hiyo anza kujali. Lakini pia akasema anaongea na wewe kupitia ndoto na maono. Lakini pia akasema akiwepo nabii, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na kujifunua kupitia maono. Kwa hiyo kila mwanadamu aliitwa kuwa nabii. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia 1:5 anasema kabla ya kukuumba na alikujua, na kabla ya kukuumba na alikutakasa nikakufanya nabii wa mataifa. Sasa nabii si mpaka yule anayetabiri tu, bali hata kwa kujua neno, kujitabiria kupitia neno, kujitabiria kwa kujinenea mema, huo ndo unabii. Wengine ukiwabariki, wazazi wako ukawabariki, watoto wako ukawanenea maneno mazuri, hiyo pia ni njia ya unabii. Kumbuka hapa duniani unapotamka maneno mabaya, ina maana utatengeneza mambo mabaya na matokeo mabaya. Lakini unapoanza kutumia kinywa chako kwa kunena mambo mema na mazuri ya baraka, basi baraka zitakuandama na utakuwa ni chanzo cha baraka. Sasa unachotakiwa ni kuzingatia haya rafiki yangu, ili uweze kusaidika. Mungu anapokuonesha ndoto hizi, anataka akwambie kwamba fedha, utajiri, mafanikio vyote vitapiga magoti mbele yako, lakini pia utakuwa na nguvu za Mungu kupitiliza mpaka kufa kwako. Ndoto ya kwanza, unapoona vifungu vya Biblia vinavyosema maneno haya. Isaya 45:3, Mungu hapa anakuambia atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini pia ukiona Hagai 2:6 hadi 9, anakuambia fedha na dhahabu ni mali yake. Kwa hiyo Mungu atakubariki na furaha na amani yako ya mwisho itakuwa kuu kuliko ile ya kwanza. Lakini Mathayo 2:9 hadi 12, Mungu anakuambia atakupa uvumba, manemane, tunu na dhahabu, kwa sababu nyota yako ya mashariki itang'ara na Mungu atakubariki. Lakini Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anakuwa anakuonya na kuambia kwamba ukifuata sheria yake ndipo baraka hizi zitakuandama. Yani utakuwa juu, hutokuwa chini, utakuwa kichwa, hutokuwa mkia, utabarikiwa uingiapo na utokapo, kapu lako litabarikiwa, mifugo yako itabarikiwa, na kila utakapokanyaga nyayo zako Mungu atakubariki. Lakini kifungu cha mwisho ni Joshua 1:1 hadi 8, anakuambia kila zitakapo kanyaga nyayo zako atakupa kumiliki na kufanikiwa na atakuzidisha ukifuata sheria yake. Sasa unapoona vifungu hivi vya Biblia, basi jua ni baraka zitaanza kukuandama. Unachotakiwa ni kuangalia misingi ya maisha yako, kuendana na utakatifu wa Mungu, kumkubali Yesu Kristo, kuanza kutembea naye na kumwamini ili mambo yaende sawa. Lakini jambo la pili ni unapoona ukihubiri Injili kwa watu wengi. Kuhubiri ni nini? Yesu Kristo kwenye kitabu cha Mathayo, Marko na Yohana kule mwishoni aliwapa mamlaka wanafunzi wake akisema, yeyote anayeamini akabatizwa, Ina maana ataokoka, lakini pia atatumika kufundisha wengine mataifa na mataifa. Na pia akatamka kwamba na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Ina maana kwa jina la Yesu atafukuza pepo, kwa jina la Yesu ataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, kwa jina la Yesu hata wakila vitu vya kufisha hawatakufa, kwa jina la Yesu watatakasa wenye ukoma, kwa jina la Yesu watafukuza pepo. Sasa mamlaka yale yanaambatana na wale watu wanaoamini. Lakini pia Mungu akawaambia, mkiondoka basi nisubirini Yerusalemu mpaka itakapowajia nguvu juu yenu ili muweze kunitangaza. Kumbuka hakuna injili bila nguvu ya Mungu. Ukiona hakuna ishara, miujiza, maajabu, ina maana hiyo si injili, bali unapotezewa muda. Lazima ujue hicho kitu ili usije ukapoteza muda, fedha yako, sadaka yako, alafu isije ikakusaidia. Maisha na safari ya hapa duniani unahitaji siri za Mungu kuzijua, kusoma neno lake, kulielewa ili uweze kupata matokeo. Ukiona unahubiri kwa watu wengi, jua Mungu amekuita kwa kazi yake. Na maandiko yanasema Petro akamuuliza Yesu, je, sisi tulioacha vitu vyote tukakufuata wewe tutapata nini? Yesu akamwambia, yeyote aliyeacha kitu, kila kitu akanifuata mimi, ina maana atapata mara 100 hapa duniani kisha uzima wa milele. Sasa kupata mara 100 hapa duniani pamoja na utajiri, mafanikio, kustawi, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu, lakini mwishowe utapata taji kwenye ufalme wa mbinguni. Lakini kitu cha tatu, unapoona mvua nyingi ikikunyeshea, maandiko yanasema utanyeshewa mvua ya baraka, na baraka za Mungu utajirisha, wala hazichangamani na uzuri. Na mtu yeyote apataye utajiri asije akahisi kama nguvu zake ndo zimemfanikisha, maana Mungu ndiye atoaye nguvu ya kupata utajiri. Sasa unapoona mvua ikinyesha, mvua ni ishara ya baraka. Kunyeshewa ni ishara ya kupokea ile baraka. Sasa nne, unapoona unavua samaki wengi, maandiko anasema mtavua. Tunaona Petro anavua samaki, anakuwa tajiri na kuzidishwa. Tunaona Yesu Kristo anambadilisha Petro kutoka kwenye kuwavua samaki hadi kuvua watu. Kwa hiyo mtu anayevua mtu, ya maana ana faida kubwa kuliko mtu anayevua samaki, kwa sababu huwezi ukalinganisha mtu na samaki thamani yake. Wengi wengi hatujui, lakini tunapovua samaki inaweza tunaweza kupata matokeo ya kimatilio au ya kimwili tu, ya pesa fulani ya kula au pesa fulani ya kufanya jambo la kimwili. Lakini tunapovua nafsi, ina maana unapata matokeo ya kimwili, kwa sababu kuna baraka katika kuwaokoa watu wanaotaka kuangamia, lakini pia utapata nyota ya kung'ara na kuwa mtu mkuu, kama Jeremiah, kama Daniel 12:3 inavyosema kwamba na wale watu wawaongozao watu kutenda haki siku zote watang'ara kama nyota milele. Lakini pia Yesu Kristo atakupa nguvu, atakupa uzima na atakupa ulinzi, kwa sababu unafanya jambo linalompendeza. Lakini kitu cha tano, unapoota unaokota au unahesabu pesa nyingi duniani. Kusoma kitabu cha Isaya 45:3, Mungu anakuambia atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Kwa hiyo unapoona unaokota fedha, unapoona unahesabu fedha nyingi, ina maana Mungu anakupa hazina za gizani, hazina ambazo ulikuwa utegemei, hazina ambazo ulikuwa hujui kama utapata. Maana Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini ndoto ya sita, unapoona ukiwa na rais au watumishi wa Mungu, maandiko anasema Mungu atakukutanisha na wakuu, lakini pia ameandaa meza mbele ya watesi, amekupaka mafuta na kikombe kinafurika, Zaburi ya 23. Lakini pia Mungu anakuambia atakukutanisha na wakuu, atakufanya baraka na kulikuza jina lako, Mwanzo 1 ile mstari wa 12, ile mstari amini Mwanzo 12 ule mstari wa 2 na wa 3. Kwa hiyo Mungu akishakufanya baraka na Mungu akakubariki kila mahali, ina maana utakuwa nyota, utakuwa mtu mkuu, utafanya mambo makubwa kirahisi, na hapo ndipo utaanza kufika mbali. Kwa hiyo hapo Mungu anakuwa anakuonesha nini? Unapoona upo na maraisi au upo na watu wakuu, ina maana anakutime au anakuallocate na nyota ya maisha yako. Kumbuka mwanadamu nyota yake inaweza kupaa. Mwanzo kabla ya kumjua Yesu uliweza kuwa Unaishi maisha ya kukutana na watu wa kawaida. Lakini Mungu anapokubariki ukaanza kumtumikia, akapendezwa na wewe, anaweza kukukatanisha na wakuu, anaweza kukupandisha kwenye ulimwengu wa roho. Mwanzo ulikuwa unaota ndoto unakimbizwa, unaota ndoto unaumia, unaota ndoto za wachawi, unaota ndoto za wanyama wadudu, unaota ndoto za watu wa revo za chini, maskini, watu wasiofaa. Sasa Mungu anapokubariki, Mungu unapomjua, ataanza kukuonesha ukiwa na maraisi, ukiwa na watumishi wakubwa, ukiwa ni kiongozi mkubwa, ukifanya mambo makubwa, ukisaidia watu wengine au ukiwaongoza watu wengine, ukiwafundisha watu wengine. Jua hiyo ni level kubwa kwenye ulimwengu wa roho, kwamba nyota ya ukuu imeanza kukuandama kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha nane, lakini saba ni pale unapoona nyota, mwezi au mbingu zinafunguka au zinakumulika kwa mwangaza mkubwa. Mamilioni ya watu hatujui, lakini nuru ilipong'ara giza halikuweza kuishinda. Soma kitabu cha Yohana 1:1-5, soma kitabu cha Isaya 60, soma kitabu cha Mathayo 5:16. Utagundua Mungu anakwambia vivyo hivyo nuru yako iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yako mema, Mathayo 5:16. Lakini Isaya 60 anakwambia inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana 1:1-5 anakwambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani. Lakini mwisho kabisa utaangalia kwenye kile kitabu kitakatifu cha Mwanzo, anakwambia sasa maji yakatengwa na Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji, akaitenga nuru na akatenga giza. Kwa hiyo giza akaona nuru, akaona ni njema. Kwa hiyo lazima tujue kitu ambacho kinaangaza ni chema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unapoona nyota, nyota ni ishara ya kung'ara, jua ni ishara ya kung'ara, mwezi ni ishara ya kung'ara. Unapoona unakumulika, ina maana unaangaziwa na nyota yako ni kubwa, ina maana mafanikio ya kimungu kwenye maisha yako upo unaangazwa. Ndio maana Yesu akasema kwamba hatokuwa tena jua na mwezi havitokuwa ni mwangaza wako, bali yeye atakuangaza. Kwa hiyo anajua mwezi na nyota vimekuja kumwangaza mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anapokutukuza zaidi, anakuangazia yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anaweza kupitia maumbo tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti, chochote kile hauwezi ukamcondition Mungu. Mungu anaweza kuingia kwenye kijiti kama alivyopitia kumuonesha maono Musa. Mungu anaweza kuingia kwenye mwamba. Mungu anaweza kuingia kwenye nyoka. Mungu anaweza kuingia kwenye fimbo. Mungu anaweza kuingia kwenye mafuta, kwenye maji. Mungu anaweza kuingia akawa kama wingu, akawa kama nguzo. Kwa hiyo chochote kile Mungu anaweza, kwa sababu yeye halimitiwi na kitu chochote. Anaweza kuwa chochote muda wote, saa yoyote, maana yeye halimitiwi na muda, halimitiwi na mahali, halimitiwi na nguvu yoyote, halimitiwi na kitu chochote, na anaweza kufanya chochote, maana yeye ni juu ya vyote, na yeye ni vyote, na yeye ni wa milele. Lakini kitu cha nane ambacho unatakiwa ukione kama utahisi kwamba ama unataka kujua fedha haitokauka kwako na nguvu ya Mungu haitokauka kwako, ni unapoona upo kileleni kwenye mlima au kwenye ngazi juu sana. Mungu akikupandisha juu, unakuwa juu sana. Kumbuka Mungu ni Mungu wa milima milima. Mungu ni Mungu ambaye yupo kwenye mlima Sinai. Mungu yupo kwenye mlima Horeb. Ni Mungu ambaye yuko juu sana, juu ya kitu chochote. Kwa hiyo unapoona uko kileleni, ina maana Mungu amekuinua na utafanya mambo makubwa. Ukiwa kwenye ngazi juu, jua Mungu amekupandisha ngazi za juu na utakuwa nyota na mtu mkuu duniani. Lakini ndoto ya nane nimemaliza. Ndoto ya tisa, unapoona upo kwenye ndege, ni kama rubani au ni kama unaendesha gari kubwa au meli kubwa. Ina maana ukiwa rubani, ina maana Mungu anaonyesha utaendesha mambo makubwa, utafanya mambo makubwa na utaweza kuwaongoza watu wengi kuelekea kusudi la maisha yako. Kumbuka gari, ndege ni hatima, biashara, kazi au huduma. Ina maana Mungu anapokuonesha wewe ni rubani, ina maana Mungu amekutukuza na amekufanya mtu mkuu na utawaongoza mamilioni ya watu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Unachohitaji ni kujua siri, kanuni na kujua kusudi la kuumbwa kwako duniani. Lakini 10, unapoona mbingu inafunguka, malaika wanapanda na kushuka, au unaona Yesu Anakuona au anakuambia anakupenda, ina maana moja kwa moja jua ni upendo uliopitiliza wa Mungu kwako, ni uwezo wa kuinuliwa na kuketishwa mkono wa kuume wa Mungu. Maana Yesu Kristo alipoangusha kuzimu, alipoishinda kuzimu, alipoyashinda mauti kwa kufufuka siku ya tatu, ina maana alifufuka na sisi na tumeketi mkono wake wa kuume kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana pia tumeitwa watoto wa Mungu na tuna nguvu kuliko watu wa dunia. Kumbuka Yesu Kristo anasema baada yeye ya kushinda mauti, ina maana ameweza kushinda ulimwengu. Na wewe anakuasa uanze kushinda ulimwengu, anakuasa uanze kumjua yeye na kumtegemea, ili ndipo neema ianze kushuka. Kumbuka baraka za Mungu hauwezi ukazipata kama hautosaini mkataba na yeye, ukaingia kwenye agano na Yesu Kristo, agano lake la damu, agano lake la kujitoa kama dhabihu, agano lake la kuwa mfano wa kuigwa na kuchukua madhaifu yetu. Leo mpokee Kristo kama hujampokea. Leo anza kumwamini kama hujamwamini. Anza kutembea naye kwa sababu hutojuta. Maana Yesu anasema njooni nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami Mungu nitawapumzisha. Yesu anataka akupumzishe. Yesu anataka akubariki. Anza leo kusaini mkataba naye, usiogope neno lolote, wala usimpe shetani nafasi kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.